Sasa Bikidawa, tutakuwa tunajificha ficha mpaka lini mbele ya macho ya Bikachala? Eh? Tutakuwa tunajificha ficha mpaka lini? Let her know that we are dating. As long as yeye sio mpenzi wangu na sina time naye. Sidhani kama kuna haja ya kujificha ficha tena. Mimi naona ni wakati sasa wa kila mtu kujua kwamba wewe ni mpenzi wangu na mimi tayari nishakuchagua. Utakuwa mshangazi wangu. Wewe ndio chaguo langu sasa.
We Sam, viuno vya leo vimekuchanganya eh? Maana leo nimebegejula viuno nikasema leo potelea mbali, acha tu nipoteze mifupa ya kiunoni, kwa sababu nilikuwa na target kwamba leo nikikupatia penzi usinisahau kamwe kwenye maisha yako. Naona tayari lishanoga.
Haya.
Unacheka. Mchanganyo ule nadhani tayari ushaanza kukuvuruga Sam, maana nimekuchanganyia, nimechanganya la Kizigua, nikachanganya la Kizalamo, nikatia kidogo la Kimakonde, nikaja kulivurugia kabisa na la Kingoni. Umevurugwa eh? Umeanza kuchanganikiwa eh? Lakini nikuombe, lazima tuchelewe kidogo kuliweka wazi penzi letu mbele ya Bi Kachala.
Why? Ndio nauliza Bikidawa, kwa nini? Why? Kwa nini Bikachala achelewe kujua kwamba wewe ni mpenzi wangu?
Unajua Bi Kachala ni rafiki yangu wa muda sana, and we have a lot of plans za hela, michongo ya hela, bado ana michongo mingi sana ya kunipa mia pesa. So kama nitakuwa tayari nimevuruga hapa haraka haraka, najua urafiki utakata, kwa sababu yeye mwenyewe anakupenda sana tena sana. Kwa hiyo najua tu kama atafahamu kwamba wewe ni wa kwangu saizi tunashia penzi, basi atanichukia na urafiki utakufa.
Okay, anyway, japokuwa mimi huwa napenda kuwa huru sana kwenye mahusiano yangu. Napenda kuwa huru, sitaki kufichwa fichwa, lakini as long as hili penzi ni la potential kwangu, napata pesa kila siku, no problem. Na kusikiliza wewe vyovyote vile utakavyotaka.
So dakta, hapo sasa tuko pamoja. Wengunga, vipi tena?
Alo, ndo nishakumisi hivyo.
Wewe hebu niache. Niache, niko na shababi huku mwanaume mwenzio. Hebu acha ujinga.
Nimekumisi.
Kwanza nenda kaandae chai.
Nalegea.
Katuandalie chai.
Nalegea.
Binti, nimependa jinsi ulivyo. Umenishawishi kiasi kwamba nikaamua nisimamishe gari ili angalau nikusifie. Hongera zako. Asante sana madam. Sasa unatoka wapi jamani? Maana ni mara chache kuona binti mrembo kama wewe unakula koko barabarani, unatembea moja mbili, najua hili kali jamani. Ni maisha tu madam. Si unajua tena sisi watoto wa 2000 ndio tunajitafuta hivyo ili baadaye tuwe kama nyinyi. Natoka hapo juu kwa mpenzi wangu naelekea nyumbani. Sasa nimemkwangua ka 30,000 hapa. Nilikuwa naogopa hata kupanda usafiri kwa sababu ya bajeti. Jamani, pole. Huyo mpenzi wako anaitwa nani? Anyway, anaitwa Kitundu. Ah, kumbe mke wa Blandi Kitundu. Kitundu mimi namjua, kijana fulani hivi huwa anaimba imba. Sasa binti, mimi kwanza nimependa muonekano wako. Sasa kuna issue ya hela nyingi nataka nikupe. Kama uko tayari, lakini ni issue ya kuanzia milioni 2 kwenda juu. Mimi niko tayari, mimi niko tayari kwa lolote mama yangu. Milioni 2 tena kuendelea, hiyo si pesa kubwa. Hapo nishalipa kodi mwaka mzima na nimepata hela ya mtaji. Okay, ingia kwenye gari tuondoke.